Kinachoendelea Kenya hata kwenye maandamano ni hali ambayo ya kusikitisha. Kwa hiyo mimi wito wangu labda viongozi wa Afrika hili wawe nalo makini sana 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 sana, kwa sababu wakati hizi nchi kina Robert Mugabe wanaziongoza hata uelewa wa wananchi ulikuwa ni mdogo sana, tofauti na sasa. Lakini sasa hivi watu wengi wana uelewa mkubwa. Kwa hivyo hata hawa viongozi wa Afrika itabidi wawe makini. Kizazi kilichokuwa kinaongozwa na kina Robert Mugabe na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu wameenda shule, watu wanasoma mitandaoni, watu wanajifunza kila kukicha. Angalia kilichotokea Kenya, maandamano. Ina maana sasa hivi rais ndo katoa kwamba kauli nzito bana, huo mswada hatutaupitisha sisi bungeni wa kukandamizi ambao wananchi wanaumia kwenye tozo, kwenye kodi kubwa, umeona. Kwa hivyo kile ni kizazi ambacho kilishapitaga. Kwa hiyo viongozi wa Afrika wakiwa na scenario kama walivyokuwa wanaongoza kina Robert Mugabe, kama kina Kwame Nkrumah kipindi hicho, inakuwa ni hatari, kwa sababu sasa hivi vijana kuanzia miaka ya 90 mpaka 2002 mpaka 2024 mwaka nazungumzia sasa hivi ni watu ambao wanauelewa mkubwa sana wa mambo. Kwa hiyo ukiwa kiongozi lazima uwe makini na uwazingatie, uwekeze sana kwa vijana ili uweze kupata attention na vijana ili mambo yaende. Asante sana, ulikuwa unaangalia.